Wakandarasi ambao mmepewa dhamana ya kutekeleza hii miradi, mimi nawafahamu. Moja ya STC ni moja ya wakandarasi ambao wamefanya kazi kubwa ya heshima katika wizara yetu. Wapige makofi mengi sana. Umepata kazi ya Mkinga, unaenda nayo vizuri, ni waombe sana. Huu ni mradi wa pekee kabisa na ni mradi wa heshima, kwa sababu utekelezaji wake wa hati fungani si Tanzania si Afrika, taasisi ya umma kwa maana ya serikali iliwahi kufanya jambo hili, haipo. Tanga UWASA nyinyi ndio wa mfano. Kwa lugha rahisi ambayo ninataka nizungumze, Tanga UWASA ni chuo kikuu, taasisi za umma zije kujifunza. Mmefanya jambo la heshima, ni jambo kubwa. Niwaombe sana utendaji wake, na naibu katibu mkuu upo, fikishie salamu katibu mkuu. Lazima usimamizi wake na ufuatiliaji wake uwe wa kipekee kabisa, ili tuweze kufanikisha dira, dhamira ya rais wetu. Tunapozungumzia fedha za wananchi ambao wamenunua hati fungani, mimi niliwahi kumwandikia message Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa, tunaomba hili jambo uweze kutusupport. Akaniambia mimi nishajaza fomu na nimekwishanunua. Mwananchi namba moja ambaye ametoa fedha yake kwa ajili ya kusapoti maji katika jiji la Tanga. Ni wasihi tusidokoe, tusichezee huu mradi, twende tukatimize malengo ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kandarasi wetu ambao mmepata hii dhamana, sisi kama wizara jicho letu litakuwa hapa kusimamia na kufuatilia. Eneo lingine, bodi ya Tanga UWASA. Tunapozungumza hati fungani ni fedha za wananchi. Tumesema hizi fedha kama vile wametukopesha, maanake lazima tuzirejeshe, si ndio? Sio kuzirejesha, kurejesha na faida. Tusije tena tukaja na bla bla maneno. Unajua mwaka huu sijui pale kidogo koki ilifanyaje, sijui kule mtambo. Hapana, hawatotuelewa. Ile nia njema nzuri ambayo tumepanga kuifanya itaweza kubadilisha taswira ya taasisi yetu.
Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mkoa wa Tanga umeendelea kuimarisha hali ya upatikanaji wa huduma za maji safi na usafi wa mazingira kwa wananchi wake, ambapo miradi mbalimbali ya kimkakati inaendelea kutekelezwa na mengine imekwisha kamilika, ambapo wananchi kwa sasa wanapata huduma bora. Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kuipa nguvu sekta hii ya maji katika mkoa wetu wa Tanga. Jumla ya miradi 67 yenye thamani ya shilingi bilioni 89.67 inatekelezwa kupitia wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini, yani RUWASA, na miradi 13 yenye thamani ya shilingi bilioni 11.32 inatekelezwa na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Tanga. Hivyo tunaendelea kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kupambania wananchi wetu wa mkoa wa Tanga na hivyo kuendelea kuimarisha shughuli mbalimbali za kijamii na kiuchumi kama ambavyo sote tunashuhudia mkoa wetu unavyozidi kufunguka na kuendelea kupokea wawekezaji mbalimbali. Tanga UWASA ni mamlaka ya kwanza nchini Tanzania kutekeleza mradi huu kupitia uuzaji wa hati fungani. Na nitumie fursa hii kuwashukuru waratibu na wawekezaji wote waliofanikisha jambo hili ambalo leo tumeshuhudia utiaji saini na kuanza rasmi kwa utekelezaji wa miradi hii. Ninapenda kutoa wito kwa mamlaka nyingine kuja kujifunza, kwani hii itasaidia sana katika kuhifadhi na kulinda rasilimali hii muhimu ya maji kwa sasa na hata kwa matumizi ya vizazi vijavyo.
Malengo yake makubwa, kwanza inaenda kuongeza uwezo wa kuzalisha maji. Kwa sasa hivi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaweza kuzalisha maji lita milioni 42 kwa uwezo wa mitambo yetu tulionayo, japo mtambo wa treatment ndio unaweza kuchuja lita milioni 45, lakini sehemu zote mbili tunazipandisha kwenda kuwa lita milioni 60. Hiyo itaambatana pia na kulaza bomba kubwa la milimita 600 kutoka kwenye bwawa la Mabayani kuja kwenye mtambo ili kuongeza kasi ya maji yanayokuja kutibiwa, pia yaweze kuleta lita milioni 60 kwa siku ili tuweze kukidhi mahitaji ya wananchi wa Tanga Muheza, Pangani na Mkinga. Katika kazi hizo pia ule mtambo wa Moe tutautanua ili uweze kufika hizo lita milioni 60, lakini tutaukarabati, ufanya ukarabati mkubwa. Tutajenga tanki kubwa la kuhifadhia maji, kwa sababu Mheshimiwa mgeni rasmi, miongoni mwa changamoto tulizonazo sasa hivi hatuna tanki kubwa la kuhifadhia maji. Umeme ukikatika na maji yanakatika muda mfupi. Kwa hiyo tukipata tanki la kuhifadhia maji tutakuwa tuna uwezo wa kuvumilia hata saa 12 bila maji kukatika kama kuna changamoto yoyote ya mtambo au ya umeme. Tegemea kukarabati mtandao wa maji. Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo la Ngamiani na maeneo mengine yana mtandao wa maji wa zamani sana. Hata upatikanaji wa maji katika ile eneo la mjini ni ya shida. Maji hayapo, lakini kupata maji saa 24 inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tutakarabati kilomita zipatazo 110 za mtandao wa mabomba katika mradi huu ili kuhakikisha kwamba watu wanaweza kupata maji saa 24 siku 7 za wiki bila shida na presha ya kutosha. Kama nilivyosema mwanzo, tunategemea kuleta dira za malipo kabla 10,000 kwa kuanzia katika mradi huu. Lakini hapa ninapozungumza, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna dira zingine 4,000 zishaingia, ziko kwenye ofisi zetu kule Gofu za malipo kabla. Tunamalizia kuzipima na WMA. Tutategemea kuanzia mwisho wa mwezi huu tutaanza kuzifunga kwa wananchi mbalimbali. Kwa hiyo hizo 4,000 na hapo tutanunua 10,000, tayari tutakuwa na 14,000. Na hapa wenyewe tayari tunazo nyingi, tayari tulishaanza kuzifanyia majaribio, zimefuzu vizuri. Kwa hiyo hili zoezi la kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais tunalianza mara moja.
Miundombinu hii serikali inatumia fedha kubwa sana. Miundombinu hii serikali inatumia gharama kubwa sana. Wajibu wetu tushirikiane na wenzetu wa Tanga UWASA, wajibu wetu tushirikiane na wenzetu wa RUWASA kulinda miundombinu hii inayogharamiwa kwa gharama kubwa sana. Lakini pia niwaombe wananchi wenzangu tutunze vyanzo vya maji, na niwaombe wananchi wenzangu na viongozi wenzangu tusiwafumbie macho wale wote wanaofanya shughuli za kibinadamu kwenye vyanzo vya maji. Tukumbuke shughuli zao hizo kibinadamu kwenye vyanzo vya maji ni hatari kwa maisha ya viumbe wengine wote hai, wakiwemo binadamu pamoja na mifugo. Tukifumbiana macho, ndugu zangu, tutakwenda kuhatarisha vyanzo hivi vya maji na miundombinu yote hii inayowekwa, mabomba, pampu, transformer, itakuwa haina maana yoyote kama vyanzo vya maji vitakuwa vimekauka.